Nasema wale waliokukataa isikupe shida, wale ambao wanakuona hufai isikupe shida. Haleluya! Nataka nikwambie, saa inakuja wala haipo mbali. Oh, kama Yusufu aliweza kuwalisha ndugu zake na watoto wao, saa inakuja Bwana anageuza, Bwana anageuza na unaenda kuwalisha wao pamoja na watoto wao, unaenda kuwapa chakula wao pamoja na watoto wao, kwa maana Jehova amekukusudia mema. Kama Bwana amekukusudia mema, ni nani anaweza akakulaani? Hakuna. Nasema hakuna, nasema hakuna, nasema hakuna, nasema hakuna, nasema hakuna. Unajua watu wengi wanapendaga kubishanaga na watu. Amen. Wewe ni maskini wewe. Wewe ni maskini wewe. Akwambia maskini, wewe sema hivi, katika jina la Yesu mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Alafu mpe mgongo ondo. Wacha wao waseme sana. Usimjibu kwa maneno, mjibu kwa vitendo. Sio kama unaelewa. Mjibu kwa vitendo. Mjibu wakati anasema wakaua hatajenga, tunamloga asijenge. Wakati wao wanakuloga usijenge, sasa wewe ndio pandisha msingi vizuri. Wewe ndio tena usijenge nyumba ya bati za kulaza. Hizi bati zimeanza, hapana. Nunua msauzi, piga pale sawa sawa. Haleluya. Weka hapo vizuri kabisa, alafu ukipita piga mluzi. Mjibu kwa vitendo, mwambie kama ni vipi. Ndugu wakija hawana mahali pa kulala, marafiki wakija hawana mahali pa kulala, watakuja kwako, watasema nyumba yako ni kubwa, tunaomba tulale. Wataingia, watalala. Kama walikuwa hawakutaki, saa ikifika watasema sasa kule kwa baba mdogo kule hakunaga vitanda vizuri, hakunaga nyumba nzuri, hakunaga TV. Sasa twendeni kule kwa baba mkubwa, twendeni kule si kwa nani, kule kwa shangazi. Unashangaa ghafla ndugu walikuwa wanakujaga kwao, ghafla wanageuza, ndugu wote wanakuelekea wewe namna hii, wanakuelekea wewe namna hii. Oh, wanaacha kukaa kule makwao, wanakuja kukaa kwako, kwa maana Jehova ameamua kukuheshimisha. Jehova ameamua kukuheshimisha. Nataka nikwambie hii siku ya leo, kama Bwana ishivyo, neema ya Mungu inaenda kukuvusha. Nasema neema ya Mungu inaenda kukuvusha. Nasema jina lako likaandikwa katika kile kitabu cha matajiri, kile kitabu cha watu wakubwa, kile kitabu cha watu wa kutendewa vitu vikubwa. Kwa mamlaka niliyopewa, ninasema jina lako linaandikwa. Ninasema jina lako linaandikwa. Ninasema jina lako limeandikwa katika jina la Yesu. Ninasema jina lako limeandikwa.